Wanachuoni wametaja njia ambazo Muislamu akipita njia hizi riziki yake itakuwa ni nyepesi. Njia ya kwanza, taqwa Allah wa ta'atuhu wal bu'd an ma'siyati Allah. Njia ya kwanza ambayo imeelezwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kutii amri zote alizokuja nazo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, na kujiepusha na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu akiwa na takwa ni sababu ya yeye kupata riziki. Yakulu Allahu azza wa jal, Allah anaeleza katika Qur'an, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yoyote mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atampatia wepesi katika mambo yake, lakini atamruzuku riziki ambayo hakuwa na matarajio nayo. Wayarzuku min haythu la yahtasib, na Allah atamruzuku mtu huyu kwa hali ambayo yeye hatarajii kuipata riziki hiyo. Na Allah akaeleza tena katika Qur'an aliposema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Lau kama watu wa miji wangeamini yale waliokuja nao mitume yao na wakafanyia kazi waliokuja nayo mitume na wakakatazika na yale waliowakataza mitume, amanu wattaqau, na wakawa wao ni wacha Mungu, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, tungewafungulia wao kheri nyingi zitokazo mbinguni na ardhini. Kwa hiyo hii ni sababu ya kwanza. Unapokwenda kutafuta riziki usiseme na uweka Uislamu nyuma na pambana. Si kupambana, eka Uislamu mbele, eka taa ya Allah mbele, halafu wewe sasa subiria riziki yako kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza.